Na leo kupitia hapa, bila kupoteza wakati, nikwambie tu leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea dawa ambayo itakusaidia kujilinda dhidi ya wezi. Dawa ambayo wezi wakija kwako hawawezi kuondoka salama, lazima watadhurika. Lakini pia dawa hii hata wachawi hawataweza kusogea katika eneo lako, labda nyumbani kwako, eneo lako la biashara, au labda hata shambani kwako. Unataka ujilinde dhidi ya mabukula wa mazao mashambani, hii pia ni nzuri. Na moja kwa moja tuanze kuangazia dawa ya wezi au wachawi. Ili uweze kutengeneza dawa yako, kipi hasa ufanye? Basi nikwambie, tafuta vitu vifuatavyo. Kwanza, tafuta mahali ulipo mti wa mgude. Unaofahamu mti wa mgude? Wengine wakiuita mti mzungu. Ukishapata mahali ulipo mti wa mgude, tafuta vitu vifuatavyo. Tafuta kitoto cha paka ambacho bado hakijaanza kuona. Pia tafuta sindano mpya 4. Ukishapata vyote hivyo, nenda navyo mpaka ulipo mti wa mgude ama mti mzungu kama wengi ambavyo wamezoea kuuita. Ukishafika hapo, chimba mti wa mgude mpaka uone mzizi wake. Ukishapata mzizi wa mti wa mgude, huo mzizi wa mti wa mgude uchomeke hizo sindano zako 4. Hizo sindano zichomeke zisimame. Kisha ukishachomeka hizo sindano, nuizia kwa kutamka maneno yafuatayo. Sema hivi: wewe ndiye mfalme. Nasema mfalme kwa sababu awe nyoka, awe nyani au binadamu, hata siku moja hawezi kukupanda. Hivyo nami nimekuja hapa kukuomba dawa ya wezi, kukuomba dawa ya wachawi, kukuomba dawa ya wanga. Wakija mahali ambapo nitakuweka, iwe kwenye mji wangu au shamba langu, wachomwe na hizi sindano zikawe kama risasi kwao. Ukimaliza kunuizia sasa hapo kwenye huo mzizi wa mti wa mgude, chukua hicho kitoto cha paka, kichinjie hapo, damu imwagikie hapo, alafu kiache hapo hapo. Chukua majani ya mti wa mgude, funikia hapo kwa juu. Hacha hapo hizo sindano zako 4, hacha pia na hayo majani, hacha pia na hicho kitoto cha paka, kiache hapo. Alafu wewe funika na udongo juu kiasi, alafu ondoka zako. Viache vyote viozee hapo. Baada ya miezi 2 au 3, rudi hapo. Ukirudi utakuta kuna kamti fulani hapo kapo, na hako kamti utakakuta kapo mahali ambapo paka ameozea. Sasa chukua hako kamti, pia chukua na hizo sindano 4. Chukua na mzizi au mizizi ya huo mti wa mgude. Chukua pia na hiyo mifupa ya paka. Ukishachukua vyote hivyo, nenda kavikaange kwa pamoja. Ukisha vikaanga vyote kwa pamoja, chukua tu hizo sindano 4. Alafu hizo sindano 4 nenda kazitege katika pembe 4 za mji wako, kama ni nyumba yako, kama ni uwanja wako, kama ni shamba lako, nenda kaweke katika pembe 4. Kama ni dukani kwako, weka pia katika pembe 4. Hapo kazi inakuwa imekwisha. Yeyote atakayekanyaga hapo kwa nia mbaya, lengo afanye ubaya, aibe ama akuangie, yaani iwe mwizi au mchawi, atakuwa ameondoka. Muhimu, zingatia tu maelekezo ambayo nimekupa, na ama kwa hakika utakuja kuleta mrejesho hapa.